Ngai no mwega indashiothe. Asanteni sana kunipa nafasi hii. Masaa yameenda. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atakuwa anaongea kwa niaba yetu, lakini dakika 2 tu. Dakika ya kwanza nilete rambirambi zangu kwa familia ya Field Marshal Muthoni wa Kirima. Huyu ni shujaa sio tu wa hapa Mlima Kenya. Kenya yote iko hapa sababu huyu ni shujaa wa Kenya. Njamba ya bũrũri wa Kenya. And we are here to celebrate a hero, a warrior. Kwa ujana wake, she was a warrior aliyepigana na wakoloni. Lakini tumesikia kwa uzee wake, she was a warrior for peace. Na ndio sababu leo tukimsherekea, tuko hapa na watu ya serikali ya Kenya Kwanza, tuko hapa na upinzani, watu wa Azimio, sababu sisi sote ni wa Kenya. Tumekuwa na mambo ya maandamano, mumeongea hapa. Sasa tuko kwa mambo ya mazungumzo. Biblia inasema in the book of Ecclesiastes, there's a time and a place for everything. A time to fight and a time to talk. Leo tumetoka na Bwana Kalonzo na hii team kule Bomas, sababu tumesema vile Field Marshal alikuwa anapenda amani, nasi pia tunapenda amani. Badala ya kupigana, tuongee na tuzungumuze, tuone vile mambo yanaweza kuwa. Na sisi twataka tuseme mambo yale wamezungumzia hapa juu ya Mau Mau. Mimi nilikuwa waziri wa haki, na wakati huo Mheshimiwa Mwai Kibaki akiwa rais, Kalonzo Musyoka akiwa naibu wake, tukiwa na Raila Odinga akiwa prime minister. Wakati huo walinipa amri kushughulikia mambo ya Mau Mau compensation kutoka kwa wale wabeberu. Tulikuwa na wazee kama Gitu wa Kahengeri, sijui kama ako hapa, yule Paul Muite, mawakili, tukashikana na mawakili kule Uingereza na wabunge walitusupport kusukuma ile compensation ya the British kwa the Mau Mau fighters. Hiyo haikutosha. Nakubaliana na wale mmeongea hapa ya kwamba they deserve much more. Now I want to challenge the MPs who are here through legislation. I know that at the time we pushed for the Heroes Act. But when you look at the Heroes Act, you can improve on it so that we recognize the Mau Mau heroes. So that we are not just talking about recognition of our heroes, but we're also talking about the welfare of our heroes. Sisi tunasema hiyo sababu inawezekana kupitia sheria. Nikiwa waziri wa ulinzi tumepitisha the Veterans Bill. The Veterans Bill inaangalia maslahi ya askari wetu waliostaafu wa KDF. But what about the Mau Mau veterans? So I want to challenge you, let us work together so that we look at the issue of compensation, the issue of welfare of our veterans beyond the KDF veterans. Hayo ndio ningependa niseme siku ya leo, na niseme pia nikiwa hapa Nyeri, mimi ni rafiki wa Nyeri. Kuna yule mbunge ameongea hapa mrefu kama mimi, ule wa Meru Town, si ndio? Nyeri Town. Na amesema Wamalwa alitembea na Kibaki. Kalonzo huyu alitembea na Kibaki. Kwa hivyo tukija hapa na Bwana Kalonzo, Wamalwa, Kalonzo ni marafiki wa Nyeri. Na tunataka huo urafiki uendelee usiendelee? Wakikuyu mnasema Ruiru coke mukaro, si ndio? Sisi tukija hapa tumekuja kama marafiki. Nimesikia hapa mnasema wabunge ya kwamba vile mnapanga kutunyorosha 2027. Hata sisi na huyu Kalonzo tuko tunajipanga. Tutaonana mundu humundu. Na huyu Riggy G ni rafiki yangu sana, wale labda hamjui, huyu Riggy G tulikuwa na yeye kwa Jubilee. Na tulikuwa na yeye na Uhuru na Ruto tukipambana na hawa kina Kalonzo wakiwa NASA. Walikuwa wanasema NASA. Lakini nilimuita akakuja kule Bungoma akanisaidia sana. Tukachapa kampeni kuingiza Ken Lusaka kama gavana wa kwanza kule Bungoma. Riggy G, bado nakumbuka ile kazi tulifanya bwana. Na tunataka huo urafiki uendelee, si ndio?
Sababu tunaweza badilishana, sababu wewe sasa uko na Weta na Musalia, mimi sasa niko na Kalonzo na Raila. Walikuwa NASA, tulikuwa Jubilee, tumebadilishana tu. Na hiyo ndio mchezo wa siasa bwana. So tunaweza badilisha vyama na uniform, lakini urafiki wetu haubadiliki. Tuko pamoja. So hiyo ndio siasa tungependa tufanye, ili tuone vile tunaweza unda nchi yetu iwe sawa sawa na twende mbele pamoja. Na kile kitu napenda huyu Riggy G ni mtu wa kusema nini? Ukweli. Juzi amekuwa kule, alikuwa Bogota kule Colombia. Wakasema wazungu wakuja waone tiger. Watu wakasema, hey, huyu Riggy G hajui hakuna tiger Kenya. Lakini yeye ni mtu wa ukweli, alikuja hapa akasema kule mimi natoka tunajua kitu inaitwa ngare. Ngare mnajua? Sasa hii chui, leopard, tiger, cheetah yote ni ngare. Sasa alikuwa anaongea Kizungu lakini anafikiria Kikuyu, si ndio? Sababu Wakikuyu wanasema ngare itagwa ni mudu na muthoniwe, si ndio? Ni mtu wa kusema ukweli. Hata wakati amekuwa nje tukalilia kidogo mambo ya mafuta, tukasema hapana, bei ya mafuta imepanda sana. Sababu hii VAT mliongeza kutoka 8% hadi 16% imefanya bei ya mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Mambo ya sukari imetoka bottom imeenda wapi? Si kweli ama si kweli? Tuseme ukweli tusiseme? Nitoboe nisitoboe? Si Riggy G ni mtu wa kusema ukweli. Wacha tuambiane ukweli bwana. Ama mafuta hapa Nyeri iko chini? Nyinyi mnaumia vile tunaumia huko Western. Sasa Riggy G aliambia Moses Kuria bwana, kuwa mpole bwana. Watu wasilie mafuta na wewe unasema mchimbe visima yenu. Riggy G, hapo lazima nikushukuru sana because you say the truth. Kenyans are suffering and we must see how we can make life better. And we do so by talking to each other. The talks at Bomas, something will come out of it. So let us choose the path of dialogue. Let us give dialogue a chance. Na mwisho nimefurahi sana kumuona vile Riggy G ako smart leo. Ujue alisalimiana na Raila juzi. Na tulikuwa tumeambiwa huyo mzee ni mganga, ati ukimsalimu kwa mkono sijui nini itatendeka. Ati unaweza vaa suruali kwa kichwa. Lakini naona ako sawa tu. Meaning Raila pia ako sawa. So tuache Raila phobia, let us embrace each other and work together as Kenyans. Na mambo yakiwa sawa, mambo ya mafuta ishuke, mambo ya sukari ishuke, sitima ishuke, sisi tutasema kwa serikali hii ya kwamba Ngai wa Mumbi na Gikuyu amurathime.